Liko originali, liko so original, liko so original. Na leo naomba nikwambie ilikuwa ni Crown Original Friday.
Ah, ilikuwa Crown Original.
Friday.
Oh yeah.
Watu walikuwa wanajaribu kutuonyesha mavazi wanaovaa wakiwa nyumbani.
So what's happened? Right?
Wakiwa nyumbani watu wanatokeaje, wanafanyaje mambo yao na stuff nyingine kama hizo.
Mitikasi ya kihome home tu.
Oh, mom, just home.
Oh, that's okay.
Kwa hiyo tumeambia jamani mje alafu tupate kuwaona mkiwa nyumbani mnaonekana vipi, na watu wajifanya jizi, wamehakikisha kwamba wanaonekana OG, wanakuwa asilia, namna ambavyo wanasemaje, wana show off wakiwa katika mavazi ya nyumbani.
Yeah. Ah. So mmekuwa live.
Of course tuko live.
Wewe.
Ah, hii sisi kuwa live ni sawa kutuuliza tena. Tuko so live, very vibe cool.
Ah. Mkajiamulia mambo.
Ah, tumejiamulia na jambo tulijiamulia ni lizuri kwa sababu kama pia umepita katika page yetu ya Instagram umeona Juma hayo akiwa kijijini kwao.
Eh.
Yaani yeye sasa amevuka boda.
Du.
Amesema mimi Dar es Salaam, mimi naenda kabisa kijijini nipate kuwaonyesha lifestyle ya kijijini, shambani, maisha ya kawaida, kupuliza moto, kukaa na mifugo, kuhudumia na stuff nyingine kama hizo. Suti fulani hivi ndani ya jezi.
Yo. Oh yeah. Tuko vere basi, wacha tukatizame kile ambacho kimefanyika leo kupitia timu nzima ya Crown. Ilikuwa ni Crown Original Friday.
Yeah. Friday. Crown Original Friday.
No. The Friday, it is okay, it's okay.
Friday.
Yo.
Eh bana.
Hatari kabisa.
Haya, Friday imekataa.
Eh.
Leo ni Crown Friday Original. Yes, Original Friday of course ya Crown. Tuko hapa leo. Nataka utupe muonekano wako ukiwa nyumbani. Ukiwa nyumbani unaonekana vipi? Namna hiyo. So nimeona ukiwa nyumbani, how do you live ukiwa nyumbani? Hapa sasa mi nakikaga kwa hapa. Hapa sasa ugali. Hapo sasa nasonga ugali hapo. Najiandaa kusonga ugali, kupika mboga hapa na mambo mengine kama. Kwa hiyo utapata kuona wafanyakazi of course wa hapa nyumbani Crown wakipita na mavazi yao wakiwaga nyumbani, huwa wanavaaje, wanaonekana vipi wakiwa na run errands, wana run errands pale nyumbani, kupika, kufanya usafi na stuff nyingine kama hizo. Kwa hiyo mimi ndo nimeanza hivi. Yuko katika utaratibu wake wa kawaida kabisa, of course anatoka zake nje, anatoka barabarani. Ehe, unamuona kabisa huyu ni madam wetu pale reception, unampata vizuri kabisa akiwa anaendelea na mambo yake, unamuona yes, na kanga yake kawaida kabisa hapo, mambo kama hivyo, being original. Ehe, na kuwa asili. Ukiwa nyumbani unakuaje? Wewe mwenyewe unaweza ukatuma picha yako alafu ukatugaia, ikawa ni challenge fulani hivi, tupostieni mkiwa nyumbani. Huyu bwana ukisema swala zima la TX bwana, huyu unamfahamu kwenye kurusha matangazo, sijui redio hatuisikii vizuri, unamuona yuko katika vazi lake la kawaida kabisa akiwa nyumbani anafanya usafi, anakusanya takataka, kuweka mazingira safi. Ukumbuke ukiwa original na mazingira yakiwa safi inapendeza. Namuona mwenyewe yuko busy na mambo yake kama hivyo anakuhamasisha na wewe uwe original katika swala zima la kutunza mazingira. Pata nafasi, endelea kumwangalia jinsi ambavyo ana observe mazingira yake. Yes, huyu ni producer gali kabisa. Yes, wa show ya jioni. Unampata pale Mati. Yes, of course, Gustavo. Yuko dedicated kinoma noma. Anafanya usafi wa mazingira. Kuwa asili, kuwa original, lakini pia kutunza mazingira ni kitu ambacho kinaenda bumper to bumper. Unamuona anakata majani hapo. Yuko kwenye casual, yani nguo za nyumbani akiwa amevaa pensi yake, ndala zake, t-shirt yake simple, lakini anaonekana vizuri kabisa akiwa anafanya usafi wa hapa na pale na kuhakikisha kwamba mazingira yake wakati fulani vya kupiga vitu vizuri vizuri. Bwana anatilia kama hapo pakiwa pamekatwa ukoko huko vizuri kabisa. Pata nafasi ya kumwangalia akiwa ana observe mazingira yake, lakini pia akiwa anakata nyasi taratibu. Yes, huyu hapo ni dereva wetu. Ehe, unamuona na ameenda kwenye professional yake kabisa.
Vitu anavyovipenda, mambo ya magari. Anajaribu kutuonyesha akiwa nyumbani. Hizi ni kazi zake za kawaida kabisa akiwa anazifanya. Yes. Gari linasumbua kidogo, sijui mafuta, sijui kuna moshi ambao hausikii, mara sijui kuna sauti ambazo hazielewi. Basi haya ni mambo yake kweli kweli, na unamuona kitu ambacho anakifanya hapo. Yuko so serious. Wewe, wewe, wewe. Ah, Ramadhani wewe. Huyu hapa ni mwingine kutoka katika kitengo cha sales and marketing. Mimi napenda kumuita Madam Flo, of course, akiwa anaangalia mazingira, mwanamke mazingira, mimi sio kunungangi kwamba akiwa anamwagilia mwagilia bwana mazingira na mambo mengine kama hayo. Yes, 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 anahakikisha mazingira yake. Najua ni kali, kwa hiyo ni lazima tupate kumwagilia mimea ili vitu viwe vizuri kweli kweli. Kama una mtu, haya, namsalimia kidogo. Mimi nimependa, wacha nikupe nafasi umuone jinsi ambavyo anaendelea kutunza mazingira yake na kuendelea kuwa original. Hili ni vazi lake akiwa nyumbani.
Mwanamke mazingira, mimi sio kunuka kikwaa. Eka eka zangu nadhani unazijua, nikiamua langu nani atazuia?
Yes, huyu hapa anaitwa Lilian. Of course tunampata kwenye swala zima. Ukiona Crown hapa ni nyumbani, inapendeza, iko tidy kweli kweli, inavutia, iko safi, hakuna vumbi. Basi hizi ni shughuli zake. Hili ni vazi lake akiwa nyumbani. Yes, anahakikisha sehemu zote ziko vizuri, mazingira yake yako safi. Hakuna kashkash, hakuna vumbi, hakuna flu flu, akiwa anaendelea na shughuli zake za kawaida kabisa. Endelea kuenjoy naye, mwangalie hapo akiwa anaendelea kufanya usafi. Kapokea simu tena, mbona usafi hapo ufanyiki tena? Haya, mbona kama nasoma ile midomo. Lili. Na hawa sasa unaowaona mpenzi mtazamaji wanaitwa majirani. Umi Suleiman pamoja na Mariam Kitosi. Wakikuonyesha mavazi yao wakiwa wako nyumbani na shughuli zao za kawaida kabisa. Mariam kama unavyomuona hapo anafagia, Umi yule pale anachota maji na wengine kama hayo wanaendelea kama kawaida. Huyo anasogea ghafla la muita Mariam amwambie umbea. Kwani ni umbea gani ule mdomo? Mbona kama anausoma? Umi hembu. Majirani kama hivyo wakiwa nyumbani, of course wako originali, wanaishi asili na ni maisha yetu ya kawaida sisi kama Watanzania. Wacha nikupe nafasi upate kuangalia vizuri majirani. Sio wananong'onezana nini hawa nao wambea hawa. Jamani, umetuona tukiwa nyumbani. Of course, umepata kuona watu mbalimbali wakikuonyesha namna ambavyo wakiwa nyumbani, being original. Of course, leo ni Original Friday ya Crown na umeona watu ambao wakiwa nyumbani wanakuwa vipi. Imekuwa ni vizuri, imekuwa ni noma. Sisi tunaendelea kusema jamani, it's all about being original. Tumeongea mambo mengi kuhusiana na original. Tumeongea asili Jumatatu, tukaongea mitishamba Jumanne, Jumatano, kwa nini wazee wetu walipendelea vitu vichungu, wakatueleza kwa upande wao. Na of course siku ya jana tulikuwa na mada nyingine ikisema kwamba kuishi original ni kuishije. Ukiambia mwanaume huyu anaishi original, anaishi vipi? Ukapata nafasi ya kueleza. Sasa leo ilikuwa ni kuonyesha upande wetu mwingine wa kuwa original. Nyumbani mnakaaje? Mnapendezaje? Mnaonekana vipi? Nadhani umeona. Mimi kuna mmoja kanifurahisha. Ila hakuna shida. Cha msingi ni kuendelea kutufuatilia, kutuangalia popote pale ambapo utapata nafasi, lakini sasa hivi The Throne ambayo iko hewani, kwa hiyo naendelea kupiga story mbili tatu na mambo yatakuwa mazuri. Tony 60 yupo, Traveler Bank yupo na mimi hapa Lesa. Yani hivi ndio jinsi leo mwenyewe naona umeniona kwenye show. Si boy si boy. Niko hapa. Toto lenyewe. Yani hapa kapate chips au chips rojo. Ah, sawa, hamna shida.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.